Bana, DJ Jerick is right here once again kutoka Geric Media Live, si ndio eh? Tunachangia tabasamu lako as usual. Eh bana, ukiachana na kinachoendelea mjini kuhusiana na ndoa ya JUX na bidada kutoka Nigeria pale bwana, leo nimekuja hapa nikwambie burudani kali ambazo unatakiwa uzisikilize eh? In case you don't know, now you should be knowing after listening to this video. Baada ya The God is Son bwana ya Mario, album ambayo ilitoka takriban mwezi sasa, ikiwa imesheheni takriban nyimbo 17, ziko zingine mbili ambazo zimefuata ambazo utakuja kuzijua hapa hapa. Miongoni mwa nyimbo ambazo zilikuwepo kwenye albamu hiyo, in case hujaipata au pengine umeisikia kwa juu juu, hujapata time ya kuweza kuengage nayo na kuisikiliza kwa undani, kuna moja inaitwa Alhamdulillah, lakini kuna nyimbo inaitwa My Daughter kwenye list ya pili, kuna Sober, I like this song Sober. Lakini nyimbo ya nne inaitwa Nairobi ambayo hii ikamshirikisha Bien kutoka Kenya. Iko nyimbo inaitwa Dar es Salaam, yuko mwenyewe. Kuna nyimbo inaitwa Happiness akiwa amemshirikisha Kensol, lakini pia nyimbo namba 7 kwenye albamu hiyo inaitwa Salio. Sasa salio la mfukoni, salio la vocha, I don't know, you gotta go and check that one, okay? Lakini kuna hiyo Wangu yuko na Harmonize. Ukikuposti andika mpenzi wangu, wakitaka kukutongoza ambie una mpenzi wako, sio? Nyingine ya nane inaitwa My Eyes ambayo humu ndani kuna jamaa kutoka pia Nigeria anaitwa Pato Ranking, Pato Ranking Mide. Alafu hapa kuna Pini yuko Aslay, lakini kuna Njozi ambaye amemshirikisha mtu anaitwa Ele. Alafu nyingine namba 12 inaitwa No One, kamshirikisha King Promise, jamaa fulani hivi, you know that, si ndio eh? Lakini pia kuna nyingine inaitwa Hai, yuko Joshua Baraka amemshirikisha hapo. Namba 14 inaitwa Why. Alafu namba 15 inaitwa 2025. 225 tunadunda mpaka, si ndio? Tutazidundisha zingine mbili baada ya hizi hapa. Alafu hii hapa kamshirikisha mtu anaitwa Stans. Lakini nyimbo namba 16 ambayo tunakaribia mwisho kabisa inaitwa Hakuna Matata, na nyimbo namba 17 kwenye orodha ya mpangilio wa nyimbo zilizo kwenye hii album ya The God Son ya Mario inaitwa Unanichekesha. Sometimes majina ya nyimbo yanaweza kukufanya utake kwenda kusikiliza kuona kitu gani kiko mle ndani. Kwa mfano nyimbo kama Why, you just need to know why, right? Unaweza ukataka kwenda kusikiliza pale. 2025 hii nyimbo amini albamu hii ilitoka kabla mwaka huu haujaanza 2025. So pengine kuna mtu ambaye angeweza kutaka kujua why 25, 225 kuna nini? Alafu kija kucheki it's all about love affairs, si ndio bwana? Sasa tukiachana na Mario ambaye alitangulia kutoa album hapa, amefuata mtu anaitwa Darassa CMG. Unaona bwana? Bila kusahau pia Darassa karelease albamu hii, na ukumbuke siku za nyuma kabla hajatoa albamu hii kulikuwa kuna maneno maneno kuhusiana yeye pamoja na distribution platform yake ambayo alikuwa anaitumia ambayo ni Ziki. Kulikuwa kuna maneno kwamba like malipo hajakaa sawa, mikataba na vitu kama hivyo, na akawa anasema kabisa he is planning to withdraw himself kutoka kwenye hiyo platform ambayo inatumika kwa ajili ya kusambaza mziki wake. Lakini unajua bwana, wanasema usitukane mamba ikiwa hujavuka mto. Kwa hiyo nafikiri waliwezekana waliweza kusort out their differences na vitu vikakaa sawa. Ndio maana pia tumeona hii album pia imekuwa released, lakini iko chini ya Ziki kama distribution company ambao anaitumiaga siku zote kwa ajili ya kusambaza mziki wake. So what, hii inatufundisha nini kwenye maisha? We may be failing, we may be getting into quarrels na watu wengine, lakini mwisho wa siku we need to sort them out. Na lazima tutatue changamoto zetu, tumalize tofauti zetu na watu ili maisha yaweze kuendelea kusonga mbele, kwa sababu tunategemeana. That's why we see Darassa Classic Music CMG ka drop album tena hii hapa kupitia Ziki Media. Darassa albamu yake ya mwisho kama nakumbuka vizuri, ambayo ilikuwa na nyimbo amemshirikisha Alikiba inaitwa nimeisahau jina au vipi? Wewe unaikumbuka? Comment hapo niambie. Lakini we are talking about the current one. Neno hii take away the pain ni moja ya mstari ambao aliwahi kuimba kwenye moja ya nyimbo zake zilizotangulia, na sasa akaufanya mstari huu kuwa jina la album, album ambayo ina nyimbo 15. Regardless kwamba kwenye hizi nyimbo 15 kuna nyimbo ambazo tayari tulikuwa tushazisikiliza zishatoka kama single, japokuwa sasa hivi ameziinclude kwenye album. Album hii ya Take Away the Pain, Take Away the Pain. How do you say in Kiswahili? Ni kama zuia au toa maumivu, safisha, ondoa maumivu, like that. Ina nyimbo 15. Kwenye ngoma hizi zilizoko hapa kuna intro ambayo sio part and parcel ya album, inaita Take Away the Pain, kama kutambulisha album. Alafu wimbo wa kwanza unaitwa Sipping Waves Smoking Life. Sweeping Waves Smoking Life. Nyimbo namba 2 inaitwa Wolo. Nyimbo namba 3 inaitwa Pull Up ambayo kamshirikisha mtu anaitwa Kondela, lakini kuna Breakdown kamshirikisha Alikiba, kuna Barabara yuko mwenyewe, kuna Mazoea ambao wamemshirikisha pia Harmonize, na hii ni nyimbo ambayo tulikuwa tushaisikia kama single release song, yani wimbo mmoja uliojitegemea japo huku kaurudia. Alafu kuna wimbo namba 7 unaitwa Love is Crazy, kamshirikisha mtu hapa anaitwa Zaki Brown and Kondela. Bwana. Lakini kuna hii ya Romeo ambayo yuko na Zuchu, pia iliwahi kutoka kama single audio tukaisikiliza yenyewe. Kuna Rock My Heart amemshirikisha Zaki Brown pamoja na Kondela, hao wote wanatoka CMG. Lakini pia wimbo namba 10 unaitwa Looking for Love, kamshirikisha Mbosso. You know what happens when Mbosso comes to love, right? Ehe. Lakini pia kuna Down for You ambayo kamshirikisha Bien, jamaa wa Sauti Sol hapa kutoka Kenya. Alafu wimbo namba 12, Tulia na Mimi, Tulia na Mimi, yuko mkali wa sauti hizi Jay Melody pale kashirikishwa. Lakini Sina Pressure, kuna Joy View kutoka Kenya pia. Namba 14 inaitwa Channel. Alafu namba 15, hii ndio imenifanya niende kuisikiliza albamu hii mwanzo mpaka mwisho, lakini nilianza na wimbo huu unaitwa Reasonable Man. Unaona bwana, majina ya nyimbo sometime yanaweza akakuchukua kutaka kujua albamu hii imecontain nini au wimbo huu kaimba nini, kwa sababu jina lilivyo kakaa like Reasonable Man. What do you think about this one? Huyu ni Darassa CMG, album ambayo inaitwa Take Away the Pain ikiwa na nyimbo 15, zimesheheni kweli kweli. Na nyimbo 15 kati ya hizi nyimbo mbili ziliwahi kutoka kama release, ambayo ni Romeo aliyomshirikisha Zuchu, lakini nyimbo ya pili ni Mazoea aliyomshirikisha Harmonize Konde Boy. Unaona bana, mapenzi yanakwisha, lakini kuna mazoea. Tukiachana na albamu hii hapa, kuna dogo pia kutoka Konde Boy, yeye alibaki mwenyewe pale, kwa hiyo ni kama nyumbani and everything is just for him, right? This is how we take it. Anaitwa Ibra, katoa EP, lakini pia baada wakati analizi EP hii hapa alisema pia album inafata. EP hapa inaitwa Air Piano, na katika nyimbo zilizo kwenye EP hapa, nyimbo saba zote hizi ni wimbo mmoja tu kamshirikisha mtu, naye kamshirikisha baba yake Harmonize, Konde Boy. The rest zote kafanya mwenyewe. Kwa hiyo wimbo ambao umemshirikisha Harmonize na ndo wa kwanza kwenye track list ya EP hii hapa unaitwa Leo, ambao ndo Harmonize kashirikishwa pale. Wimbo namba 2 unaitwa Amani. Wimbo namba 3 inaitwa Baby. Namba 4 Kopo. Namba 5 Nishalewa, Umelewa Nini, Mapenzi Sifa ama Pesa, we will know that. Namba 6 wimbo unaitwa Tano. Alafu wimbo wa saba kwenye EP hii hapa unaitwa Mtaa. Kama ambavyo nimekuambia, nimezungumza tokea mwanzo, majina ya nyimbo sometimes inaweza kataka kujua wewe unafikiri kwenye Mtaa kazungumza nini huko ndani, au kwenye Tano what is there, kwenye Kopo je tunaruka makopo ama ni nini, tuokote makopo tupate fedha? Alright, it's your boy DJ Jake is right here. Nimezileta hizi kwako in case you have the weekend like this one, unataka kuchill mahali peke yako peke yako, ule mziki mzuri, go through these albums. Lakini ukiacha kusikiliza nyimbo hizi hapa, kitu kingine ambacho utagain ni kuwajua wasanii wengine specifically. Kwa mfano kwa Mario, unaona amewashirikisha watu wengine wengi, kuna majina mageni mageni kwenye industry ya mziki hapa. So Ish boy DJ Jake, hebu niambie kwenye hizi hapa album mbili, God is Son, Take Away the Pain pamoja na hii EP ya Ibra ambayo inaitwa Air Piano, ni wimbo gani au nyimbo gani wewe kwako umekuwa ukisikiliza sana, kama umewahi kuzipitia hizi au kama bado, nenda kasikilize, alafu njoo niambie hapa wimbo gani you like them. For me, Soba kutoka kwa Mario, 225, I like that song. Reasonable Money kutoka kwa Darassa, I like the song for real, for real. Lakini kwa Ibra kuna wimbo unaitwa Kopo. Sasa go and check that songs, alafu uje niambie. Cha msingi na kikubwa ambacho unatakiwa kufanya wewe ni kusubscribe katika channel hii hapa Geric Media Live na kubaki na sisi kwenye platform zote za social media kuanzia Facebook, Instagram na YouTube. That's our main things. Lakini ukiachana na hilo bwana, Geric Media Live kutokea Babati hapa, we have the service for you. Masuala ya designing, logo, vipeperushi, social pages setup kwa maana ya pages za kibiashara, Facebook, Instagram ziweze kuonekana kwa mwonekano ambao unasadifu au una ridhia au unafanana na kile ambacho unakihudumia. Haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu, unauza biashara gani, una chochote kile ambacho unahudumia watu. Come to Geric Media Live, tunaweza tukakiweka katika mwonekano ambao watu wakakielewa zaidi kuliko ambavyo wanakielewa sasa hivi. Dial our number 0743 53 65 77, 0743536577, 24/7 tuko mpaka WhatsApp, everything will be on your hands. You know what? Go and check the music, alafu njoo niambie DJ Jake bwana, hii hapa ya kwako, si ndio? Eyo eyo, see you, bye bye.